Wanaume wa siku hizi hauwezi kumwomba mwanaume pesa mara pili mara tatu hajakufunua nguo.
Hello everybody, I go by the name Bad Mabango, a boy from Rumonge, I live to Ngayamba, I was born to Iteba. Ya, leo tukiwa kwenye mtaa kwa mtaa, si pengine ni Soko Porona, mwenye macho waga ambayo tazama mzee. Tunakuja kuwauliza wamama wenye biashara zao, wamama ambao wanaojishughulisha na biashara ndogo ndogo ili tujue ni vipi wamefikia wapi kwenye biashara zao, au sio bana? Ya, hii ni Chris TV hapa, usisahau kusubscribe, like, share and comment, au sio? Twende na muda basi. Ya, kama tulivyowaambia, asiyefanya kazi na asile na hamna kula kabisa, au sio? Ya, ndo mama huyu ambaye tumemwangukia hapa kwenye masuala ya leo ya kazi zake Soko Porona, mama mwenye biashara ndogo ndogo na imani mwenye macho ambayo tazama, au sio? Dada, mambo?
Poa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Doto, jina maarufu lakini wanaongezea Doto Magari.
Doto Magari.
Yeah.
Unaishi sehemu gani?
Naishi Uswazi barabara ya 7.
Uswazi barabara ya 7.
Ndio.
Oh, Doto.
Na
Na upo kwenye shughuli ndogo ndogo hapa. Nani ambaye alikushawishi kufanya hizi biashara?
Kufanya biashara hii nijishughulishe mwenyewe. Kwa kuwa hali yenyewe ya maisha, maisha yenyewe mabovu.
Oh.
Ukikaa unategemea wazazi sometime naribikiwa mapema. Na natakiwa wazazi sometime wahusishwe na chakula kukulisha yani, lakini vitu vingine vidogo vidogo inatakiwa ujijue mwenyewe.
Oh, Doto, hii kazi ya kujishughulisha na hizi kazi ndogo ndogo ulianza upo na miaka mingapi? Kwa sababu nikiangalia mabinti wa siku hizi ni vigumu sana kufanya kazi kama hizi. Akiona mwenzake anamtizama kwenye hizi kazi, anakuwa kama vile mwenyewe anasikia aibu.
Hiyo ni kweli.
Ujasiri upi ambao na wenyewe pia ulipata kuhusiana na hizi kazi?
Kufanya biashara nilianza ningaiki mwanafunzi.
Yeah.
Nilianza wakati ninasoma darasa la 4. Mtaji wangu wa kwanza biashara kwanza nilikuwa ninauza tuseme mapera, mashishindo, hivyo. Naingiza 200 300, nasema alhamdulillah. Kipato changu kikawa kinazidi kuwa kikubwa, kinazidi kuwa kikubwa.
Yeah.
Nikafikia mpaka umri wa miaka 14. Miaka 14 najijua mwenyewe, hata madaftari, ni form najijua mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kama kisi nilivyokuuliza, kuna mabinti ambao waga wanasikia aibu kuhusiana hizi kazi ndogo ndogo, hizi biashara ndogo ndogo. Akikuona uko hapa anakuchukulia poa, yani anakudharau. Vipi wewe hujakutana na hizo changamoto?
Hizo changamoto nishazikutana nazo tu sana, na wanaonicheka wanakaa ni wajinga. Kwa sababu maisha ya kileo binti wa siku hizi mpaka tunafika kuharibikiwa, kupeleka mimba za nyumbani, kuna wazaa ovyo kwa sababu tunakosa kujishughulisha na kazi.
Yeah.
Sometimes ufanye kazi yako kama hii unaingiza 10,000, tuseme 10,000.
Kwa siku.
Hata tusifike kwa siku 2 3.
Yeah.
Yeah. Hata pakitokea mwanaume aweza kudanganya kiurahisi kwa sababu unajua ukipambana lazima utapata ile pesa. Lakini ukikaa nyumbani uweke mkirundi gushira maboko mumuzu.
Yani ututoe mikono mumfuko tu.
Yeah.
Yeah. Kifupi hicho kitu ni kizuri kwa mwanamke kama wewe, mwanamke mwenye muonekano, unajishughulisha na haya mambo na unaridhika na yale ambayo unayoishi wewe, au jali yale mambo ya kusema kwamba sijui mpenzi wa au nani rafiki yangu ana mpenzi mwenye pesa ya, na kuhusiana na masuala ya mimba za nyumbani.
Yeah.
Yani kifupi unaona vile ni jambo lenye haliwezi kukuta kwa sababu unajishughulisha.
Hilo jamaa kumkuta mtu inataka mwenyewe umejisababishia.
Ya.
Kwa ili wanaume wa siku hizi hauwezi kumwomba mwanaume pesa mara pili mara tatu hajakufunua nguo.
Ya, ni kweli.
Haiwezekani. Na sio kusema labda utadate na mwanaume yuko tuseme South Africa, Ulaya, Dubai, wapi. Unasema labda nikidate na huyu hatofanya chochote. Wanaume wa siku hizi wana akili sana na wanaume wanatushinda akili.
Ya.
Sometimes wanaweza kuambia naomba picha yako, picha mtumie tu ziwa lako ya kwanza.
Ya.
Si utaona ya kawaida, sintoonekana sura. Ndio kisigisi unavyomzoeza, ndio kisi atakavyozoea.
Ni kweli. Na utafika kwenye malengo huko chini, si ndio?
Yeah.
Sasa
Na turu ya pili lazima atakwambia naomba picha ya utupu mwili wako mzima. Na unajua huyu ndo mwana poa ananiingizia pesa, nikiwa na shida ya kitu fulani lazima anipe. Na utosita lazima utampa.
Ya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Shikamoni wa mama zangu.
Maraba mwanangu, jambo.
Tujambo, tunamshukuru Mungu. Naona mpo kwenye shughuli shughuli hapa.
Tunafanya Baba. Tunafanya sababu ili Mungu atupe riski.
Allah awekee wepesi. Na sisi hapa na amina, amina. Na sisi hapa tumekuja tu kwa sababu ya kuwazidishia na ni biashara yenu, labda tuisogeze mbele, watu wajue watu mnafanyia biashara wapi. Na avoka ni bei gani gani?
Avoka mwendo wa 1000, 2 1500, pale 1500.
Ubu ni ubitu gani? Mimi sibujui.
Huu unaitwa ni ubuyu.
Ubuyu wa hivi?
Ndio, tunautengeneza kwenye sukari, ndio tunachanganya na rangi ya barafu, tunaweka na unga wa ubuyu.
Oh, jambo lizuri kweli. Mimi hata kama nipo mtangazaji ndo mara ya kwanza naviona. Ni bei gani hapo?
Mia mia tu, bei poa.
Oh, na Mungu anabariki vinatoka.
Eba, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Haya basi, Mungu awekee wepesi. Naam, asante sana. Na sisi hapa ni Chris TV. Leo tumekuja soko Porona, barabara ya 5 kwa wasiopajua, na tumekuja kwenye shughuli shughuli ndogo ndogo za mama zetu hapa, wanajishughulisha na kazi ndogo ndogo. Ya tungependa tu kuwapongeza na kuwasapoti. Na mimi hapa mtangazaji ni Bad Mabango, mwili mdogo, sound ya bufa, au sio? Ya, na nyuma kamera ni Side Stanley au kipenda umwite Mr. SS. Ya, usisahau share, subscribe, like and comment. Hala.